Watu watatu wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Morogoro kwa tuhuma za kufufua mwili wa marehemu Rehema Michael anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 aliyezikwa Jumapili ya Mei 23 mwaka huu na kuondolewa viungo vya mwili huo. Akizungumza na mwandishi wa Mwananchi Digital jioni, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu alisema tukio hilo la kufufuliwa kwa mwili lilitokea Mei 24 mwaka huu majira alfajiri mita 50 kutoka kwenye makazi ya watu. Musilimu amesema kuwa taarifa za awali ni kwamba mwanamke huyo inaonekana alipata ajali mjini Morogoro na baada ya ajali hiyo alilazwa hospitali ya mkoa na baadaye kufariki.
Taarifa za awali ambazo nimepata, ambazo nimeambiwa na OCCID wangu, ni kwamba ni kweli kuna tukio ambalo limehusisha mwanamke mmoja, jina ameniambia, nafikiri anaitwa Rehema Gerard, kama miaka 35, kwamba inaonekana huyu mama alipata ajali. Baada ya kupata ajali akaenda akalazwa katika hospitali ya mkoa wetu wa Morogoro. Sasa kutokana na hiyo ajali alifariki. Baada ya kufariki jana Jumapili tarehe 23 wakaenda kufanya mazishi huko Gairo.
Ndiyo. Ndiyo.
Nafikiri kijiji wanaita sijui Nganyani. Sina maandishi Nganyani, kijiji hicho cha Nganyani. Baada ya kuwa wamemaliza mazishi, sasa leo ipo kucha wakaja wakakuta kaburi lile limefukuliwa. Kaburi limefukuliwa na ule mwili umetolewa kwenye sanduku, lakini mwili ule umekatwa viungo, na maana kichwa kimeondolewa, umechukuliwa, mkono wa kushoto umechukuliwa na mguu wa kushoto.
Mm. Mm.
Lakini vile vile wamepasua kwa ndani, wamechukua pafu la kushoto na moyo, alafu wamechukua pia na sehemu za siri.
Ndiyo.
Kwa hiyo tukio hilo lipo.
Mm.
Wamekwenda mkuu wa wilaya, wamekwenda ile kuu,
Mm.
na kagua tukio hapo CCID pale wamekagua, kaenda na daktari amefanya postmortem na kuruhusu hayo mabaki mengine, sehemu ya mwili ubaki kwamba izikwe.
Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini kwa upande wetu polisi, watu watatu wanashikiliwa kuhusiana na hilo tukio. Wanahojiwa kuhusiana na hilo tukio wakati tukiendelea na upelelezi. Je, wao waliyeshikiliwa ilikuwa ni mita 50 kutoka kwenye eneo ambalo kulikuwa amezikwa huyo marehemu.
Tunajaribu kuangalia hili tukio lililojitokeza lina maana gani hasa kwenye jamii husika ya kitongoji hichi cha Chamwino, kijiji hichi. Kwa kweli Nguyami, mmesikitisha sana. Niwaombe jambo moja, ili serikali ikamilishe uchunguzi na tupate ukweli wa jambo hili, ni lazima kuwe na ushirikiano kutoka kwa wananchi. Sisi tuliotoka wilayani hapa hatuwezi kuwa na majibu wala fununu ya kilichofanyika hapa, lakini nyie wananchi, naomba sana mtoe ushirikiano.
Mwili wa marehemu Rehema ulizikwa kwenye makaburi ya familia katika kijiji cha Ngunyami, kitongoji cha Mwino, kata ya Idibo, wilayani Gairo, mkoani Morogoro.
Muda wa saa 8 mchana tuliandaa shughuli za mazishi. Saa 9 kamili tuliweza kushiriki hapa kumzika marehemu. Basi shughuli za taratibu za msiba tulikuwa tumeshazimaliza kabisa, tumezimaliza. Kwa kawaida kimila, mnapozika mmemaliza, asubuhi huwa kunatokea wandugu wanaenda kuangalia mlipozika marehemu kama papo salama. Basi ndugu wa karibu alipofika hapa ndio akakuta shimo, kaburi limefukuliwa, lakini limefukiwa kiasi na kiasi, mchanga mwingine huku kwa kina cha juu kuna kama mita 1, kule juu kuna nusu mita mchanga wake ulivyo.